Vipi Swedi?
Bora ufike mwanangu, kama kawaida.
Fresh amani.
Naona fresh.
Harakati.
Kama kawaida.
Ile vipi shemeji?
Eh, si juu. Fresh.
Yupo au hayupo?
Hayupo mwanangu, kaenda shamba. Si unajua? Eh.
Na nyinyi mnamwona kulima lima kila siku haya.
Tunafanyaje mwanangu? Hali yenyewe si unaiona hii. Jua linawaka hadi mifukoni hamna kitu.
Ah, tumeshachoka kulima ndugu yangu.
Kwa tunafanyaje sasa? Ushachoka kulima. Kazi hakuna.
Kwa hiyo mnafanyaje?
Ndo kazi zetu hivyo hivyo kulima. Wewe jitahidi tu tulime. Tukilima ufuta hela baadaye tunapata.
Mimi nishakwambia kulima nishachoka ndugu yangu. Tena niambia kulima ufuta na kila siku baba kulima kuchoka. Unatoboa vipi? Twende mbele ndugu yangu.
Bora ulime unachokipata chako, lakini mjini asilimia 100 wewe unachokipata unagawana na wenzio asilimia 60, wewe unapata na 40.
Mimi kwa sasa Kulima wengi sana sasa nakwambia ametambia tambia Ndio hivyo, lakini unahakikisha kwamba kidogo unapata riziki chochote kitu.
Labda kule wenzetu wanajua misingi.
Wewe kila siku wazee hapa kila siku wanakutegemea wewe, alafu na wenyewe hali ngumu kama hivyo.
Bora hapa.
Inakuwaje? Sijatengeza michongo. Ila nini? Tutaenda kujua tu uko mbele ndugu yangu.
Basi sawa, ndo hivyo.
Poa, sikipata nini kazi nini utanitonya mwanangu na mie. Na mimi nikipata kazi ile nitakuelekeza.
Ah, mimi tena sawa.
Msalimie shemeji wanakirudi.
Poa poa.
Poa.
Poa ndugu yangu.
Poa, shemeji salimiwa.
Poa poa bwana. Usikose kusalimia bwana.
Eti babu, unaionaje hiyo nguo ulovaa mjukuu wangu? Hebu jiangalie mjukuu wangu, wewe ni kijana, alafu pia ni kijana mdogo sana. Mazingira mjukuu wangu unaoenda nayo, mbona unaenda mazingira ya hatarishi tofauti na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Angalia jinsi ulivyokuwa sasa hivi, umefuga manywele. Yaani atangia alivyofariki mama yako, basi ameniachia mtihani mkubwa sana Juma wewe. Kwani unafanya hivyo mjukuu wangu? Kila siku ninakwambia neno moja, hautaki kunielewa. Kila siku ninakwambia neno hilo hilo, hutaki kunielewa. Sifa zako zimetanda sana mitandaoni, zimetanda sana mitaani. Kwa nini unajifanya kama mwandazimu, unakuwa kama chizi? Hizo nywele za nini sasa unafuga hizo, eh? Hebu ujiangalie muonekano wako mjukuu wangu, unajifanya we bonge la muuni. Maisha haya mpaka lini? Hebu badilika bwana, unaniweka roho juu mpaka najuta. Usinifanye nikafika mbali bure nikamkumbuka hadi marehemu mwanangu alioniachia mtoto wewe. Leo unaniweka roho juu, unanikosesha hadi amani. Kwa sababu gani? Sifa zako zimezidi kutawala hapa mtaani. Unatakaje kwanza babu?
Bibi maana yake mimi hapo sijakuelewa maana yake nini unataka kusema. Kwa hiyo mimi hapa unaona hapa mimi siko hapa mimi sijavaa sababu mimi hapa nimevaa fresh.
Kwa hiyo hapo mwenyewe umeona umevaa
Ah, mimi hapa najiona nipo fresh tu. Mimi hapa yani nimevaa yani.
na hiyo nguo ilivyotoboka toboka, ndio unaona ndio fresh kabisa.
Ah, hizi fashion tu kama unavyoona maana yake. Sasa mbona nguo kibao tu zimetoboka.
Aha. Kwa hiyo mnaingia dukani mnanunua nguo kisha mnachana, ndio fasheni. Hata kama ni fasheni sio hivyo. Hebu nyanyuka kwanza.
Basi fresh tu bibi, mwenyewe si unaona tu hapo sasa hapo kuna kimeharibika nini hapo.
Hey. Yeah. Kwa hiyo mwenyewe umeona kabisa umevaa, yani uko fresh. Eh, mjukuu wangu.
Hapo mimi bibi hapa nipo fresh tu hapo wewe tu.
Eh? Kwa hiyo hapa ndio uko fresh.
Eh.
Juma, badilika. Badilika mjukuu wangu. Inafikia tima mpaka nakuchukia sasa hivi. Eh?
Sawa bibi, nimekuelewa au siwaza nini kuhusu hilo.
Naomba uniahidi ubadilike. Unaniahidi utabadilika?
Ndio.
Naomba ubadilike.
Sawa bibi.
Hebu badilika babu. Badilika kwanza, uwe kama wenzio. Uvae, upendeze. Hebu muone wale kina Zumba wenzio walivyokuwa wanavaa vizuri, wanadamshi. Hivyo jisikila. Eh? Hebu badilika bwana babu.
Sema bibi, mimi mazingira yangu ndo nimeyazoea, mimi mwenyewe mazingira yangu haya ndo nimeyazoea. Kwa hiyo kuna kipengele hapo ananiambia mimi nibadilike, niache nguo zangu hizi hapa ziko pamoja nazozipenda. Niingie hao kina Zumba, si ndo hao hao, si ndo hao wameamua kubadilika.
Eh? Sasa unataka kuniambia japo utabadilika, lakini hizo nguo hutoziacha. Utaendelea kuvaa hivyo hivyo?
Ndio hizi nitafua, nitaziweka, nikibadilisha nyingine nairudia ile ile na maisha yanaenda.
Eh, kwa kweli bado sana babu. Naomba jitahidi. Jitahidi mjukuu wangu ubadilike.
Haya bibi.
Udi. Udi. Naam. Asante babu. Ah,
Imekuwa mahali. Karibu karibu hapa kwako. Mbona unakuwa na wasiwasi?
Ngeka na karibu au?
Nimekwambia hapa kwako. Ila babu nilitoka ndo maana nimekuja.
Ah. Haya babu. Hivi kenda kwanza. Kanye.
Unajua unataka kunichukulia kwanza vipi? Maana maswali imekuwa mengi.
Ame babu ndio babu. Jambo la heri hilo.
Wanasemaje kidogo kidogo. Nilikuwa nyuma na
Ah, sawa. Sasa hivi babu.
maana
Za hapa.
hapa salama
Salama sababu onekani.
babu yako nitaonekana muda
Ah.
Bwana babu, nilikuwa nataka nikukabidhi hazina. Umenielewa?
Bwana tena mali au vitu na ndani tu.
Ili uwe na heshima, nataka nikukabidhi uchawi. Wanga. Wanga.
Naam.
Yaani namaanisha nataka nikukabidhi uchawi uwe mwanaume. Usiniathiri babu yako. Maana mjukuu wangu uko peke, umezaliwa peke yako na ndio nakutegemea mimi babu yako kitana.
Sawa babu, nimekubali kwa sababu wewe ndo babu yangu. Sio kwanza kama rafiki yangu.
Mimi ndio maana nakupendaga mjukuu wangu.
Babu nimekubali.
Sasa kama umekubali, mambo yasiwe mengi. Ipo siku mimi nitakuita mjukuu wangu nikukabidhi.
Yeah.
Maana na wewe ili mimi hata nikiondoka wewe upate heshima, maana mimi babu yako wajukuu wadogo wadogo wananisumbua watoto hapa mtaani kijijini. Sasa najua nikukabidhi wewe kijana, damu inachemka, itakuwa vizuri
Kwa babu kwa chao heshima umepatikana eh?
tena sana na utaogopeka babu. Mimi ninachokwambia
Babu wiki tu babu nakufa.
wewe mjukuu wangu utakuwa mjinga, ufe wapi? Mimi babu yako miaka yote uniona hapa kijiji kicho kinaniogopa kwa ajili ya heshima kubwa.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa nataka nikupe hazina. Siri mjukuu wangu.
Sawa babu nimekubali. Babu naondoka babu.
Mbona una haraka? Hapa kwa babu yako kaa utulie, tupige story.
Ah, babu najua kazini kwa ofisini kule, najua na ofisini.
Sawa basi, hakuna tatizo. Nipe mkono.
Yeah.
Nipe mkono mjukuu wangu.
Babu ndizi na uone ndio wazee au?
Ah, macho yenyewe yashakwenda haya bwana mjukuu wangu, macho yamekwenda.
Ah, mambo gani sasa? Ndizi uone. Ah. Acha hizo mzee, acha hizo babu.
Haya bwana. Sawa. Haya.
Hii hapa pia. Maisha hii hapa, sasa tutapata hapo.
Nashukuru mjukuu wangu, nashukuru.
Kwa sababu ndio hivyo naondoka.
Sawa. Ila bwanga, nakusisitiza mjukuu wangu, mwi kukusimulia.
Eh. Babu.
Hii ni siri.
Ipo moyoni hiyo.
Oh, nataka nikupe heshima.
Kwa babu.
Uogopeke kijiji chote hichi.
Yeah.
Babu yako ulisitiri.
Poa, imeisha halo, na kesi.
Sawa. Sawa.
Poa.
Hakuna tatizo.
Au tatano juu.
Mimi ndio enzi zangu hizo bwana wewe.
Ah.
Nyinyi sasa hivi nyinyi mnarudi gani?
Poa sababu maisha hapo.
Haina tatizo mjukuu wangu.
Haya.
Hakuna.
Ah, mwanangu. Ah, maisha ya mwanangu. Bora mtu ukawe chawa tu tauni huko. Kwa sababu tauni mwanangu ukiwa chawa, lazima utoboe tu. Baba Levo ipo wapi sasa hivi? Si mbunge?
Kwa hiyo Baba Levo yule mbunge.
Ah, yule alikopo chawa tu ndugu yangu, lakini sasa hivi tayari kashakuwa bosi. Au trendi kama Mama Amina au Kingamuzi. Oya. Sasa hivi watu wanakula hela zao tu tauni huko.
Bwana hapa sisi wenyewe tumefungwa na nini?
Maisha ya shamba haya. Kama maisha ya shamba lazima ukubali kilimo.
Unajua mimi mwenyewe nina kipaji unajua?
Kipaji gani ndugu yangu?
Mimi na kipaji mwanangu, usinione hivi.
Kipaji gani?
Usione nalima.
Unajua mimi sina kipaji. Mimi na kipaji cha kuimba, cha kuchekesha, kubadilisha sauti kama mwanamke.
Wewe.
Shi, mimi naweza nikakuigizia kama mwanamke yani.
Ah, ndugu yangu. Kipaji achana nacho. Eh, achana nacho.
Haya basi tuachane na hayo. Hivi hapa kijijini hapa bwana. Mtu wenyewe aliyetuajiri huyu. Ah. Tumuheshimu tu mzee wetu wa kijijini kwetu, lakini tumuheshimu. Tuendelee na kulima.
Ah, kikubwa wewe hela tuangalia hela basi.
Au sio?
Eh, maokoto.
Haya. Mwanangu kaza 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 baba, kazi ishe hii. Sio legea legea.
Kwa madevu we. Madevu.
Vipi?
Basi kwa akili yenu mshaanza kugombana nyinyi. Mnakimbizana kimbizana nini sasa?
Ah. Wewe acha. Kilichotukuta huku.
Eh.
Kilichotukuta huku.
Kitu gani kikutana huko mnakimbia kimbia ovyo tu njiani nyinyi? Kwa akili yenu nyinyi ninavyowajua nyinyi. Sidhani kama mkosa kugombana nyinyi.
Subiri. Nani hapa, nani mzee unamjua yule? Mzee nani?
Kitana.
Mzee Kitana.
Namfahamu vizuri mzee Kitana.
Hiyo kitana hiki nilicho kichwani hiki.
Hilo shanuo.
Ah, kumbe chanuo.
Huyo mzee Kitana sisi alitupa kazi shambani kwake ya kulima tenda.
Ndio. Eh.
Sisi tumeenda hadi shambani kwake. Tulivyofika shambani kwake, baba tunalima.
Ndio.
Tunalima. Tumekutana na msukule. Wezi amini mwanangu, macho yako hivi live.
Masiala hayo.
Sasa tulikubaliana naye vizuri tu. Kaenda pale katuonesha shamba nini vizuri, kila kitu fresh, tumekubaliana hadi bei kila kitu. Bwana we. Nipo
Kwa mmekula?
Sisi tumeangaa asubuhi tumekula miogo.
Mimi yule mzee Kitana naunjua mimi mzee Kitana yule afuge misukule shambani kwake. Ina maana mzee Kitana kakutegesheni nyewe misukule au vipi?
Achana naye.
Kwa hiyo mnavyoniambia, ngoja kwanza.
Achana naye.
Kwa hiyo mnavyoniambia yule mzee anafuga misukule.
Baba.
Babu, mimi nakwambiaje?
Sasa hutaki kuelekezwa? Wewe hutaki huyo mzee Kitana huyo unamjua wewe bwana, tuondoke bwana.
Mzee Kitana yeye huyu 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 afuga misukule huyu huyu.
Ngoja nimwambie ndugu yangu, mimi nakwambia yule mzee ukiakanyaga kwenda kulima kule shamba, mimi sikufichi mwanangu. Ah, maisha bila na mtu anakuambia ukweli. Mimi mwenyewe unanikuta nipo pekupeku hapa. Ah, jiambie mimi pekupeku, mimi nimevaa viatu.
Kasa mimi haya jembe ziko wapi? Jembe tumeacha kule kule baba, tuondoke. Achana naye. Baba.
Kwa nyie. Mzee mchawi mchawi sana kumbe huyu mzee. Ukimwona ana kofia kubwa kama mtu wa nyemana, yani kama ustazi kweli mkubwa hapa kijijini. Ah!
Tu hela. Nafanya nini?
Yaani hata foni hata dala sina, sisi ninafanyaje?
Ah, hata mimi pia ndugu yangu vile vile.
Ah, mzee yule.
Ah, yule mzee hatari yule.
Moto.
Moto.
Ah. Kitu live.
Ah, mimi mwenyewe pia vile vile nishawahi kushuhudia kuangalia katika movie tu misukule lakini
Naonaga kwenye video huko nani Marekani huko Japani, India huko naviona, lakini mwaka huu 2000 na ngapi kwani?
2026 hii.
2026 live kitu live, msukule live, yani live huo. Ah, we bwana masiala haya. Ah. Babu.
Unajua mnaleta utani na kazi yangu. Nazungumza na nyinyi mnaonyanga mnaleta kazi na utani kazi yangu.
Ngoja kwanza. Sasa tunaleta utani kwenye kazi yako kivipi? Kabla hujatusalimia, hujatuuliza kazi imeendaje, unaanza kusema eti unaleta utani kwenye kazi yetu. Hii kazi kivipi yani?
Kwanza kijana uwe na adabu. Nikusalimie mimi mzee wa miaka 1970 kwa uze.
Haya samani, haya shikamoo.
Sitaji shikamoo, kwanza una heshima. Wewe una heshima.
Sasa babu, ile kazi ambayo sisi umetupatia, umetutoa hapa ukaenda kule ukatuonesha kazi yako, shamba lako. Sisi kusema kweli, tumetoka tumeenda kule tumelima. Na tulivyolima tumekutana na msukule.
Naomba unisikilize kijana.
Wewe vipi wewe?
Wewe mtoto mdogo sana. Mimi nauliza kazi yangu, mambo ya misukuli wapi na wapi? Sasa mimi nimeleta rasharasha tu, mvua yenyewe inafuata. Nimekwambia nahitaji kazi yangu ifanyike.
Mzee. Basi ya mzee. Bwana kule bwana kule umeenda kutuwekea msukule. Kule kuna msukule. Tumeona msukule live. Bwana we mzee mchawi.
Katika movie tu.
Mimi nasemaje? Nyinyi Nyinyi mimi nyinyi.
Huyu mzee bwana mzee. Huyu mzee bwana
Wewe bwana, wewe bwana. Wewe kijana wewe, wewe kijana wewe.
Kashatuharibia siku bwana.
Wewe kijana wewe.
Wewe bwana sikiza, wewe mchawi bwana.
Wewe kijana wewe.
Achana na mimi. Wewe mchawi mwanga mkubwa wewe.
Wewe Kijana wa 2000 tu.
unajulikana wewe.
Unataka kunisumbua mimi mzee mzima? Nasemaje? Kwa kuwa huyu ananiletea mimi jeuri. Huyu anajifunza yeye jeuri. Atakiona cha moto. Mimi mzee mzima natoka huko nasumbuka paka hapa. Wewe umeliacha shamba langu leo anakimbia. Unasema kunjua swala uchawi ni.